Mimi nataka nizungumze hivi kwamba tukio la kuuawa Al-Hussein radhiyallahu anhuma kule mji wa Al-Kufa ni miongoni mwa matukio tunatakiwa tuyasome kwa utulivu kama nilivyotangulia kusema. Si swala la ushabiki, ni jambo tutakalosoma kwa utulivu, kwa sababu hakuna upinzani kwamba Al-Hussein radhiyallahu anhu kwamba hakuwa sahaba. Upinzani huo haupo. Mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sahaba yeye na kaka yake Al-Hasan. Jambo la pili, hakuna upinzani kwamba Al-Hussein ni mtu wa peponi, sababu hiyo hadithi sahihi. Al-Hasan wal-Hussein huma sayyida shababi ahli janna, hadithi sahihi. Sisi hatuko kwenye jambo hilo. Jambo la tatu, Al-Hussein hakuwa imamu, hakuwahi kuwa imamu. Na kusudia imamu kwenye upande wa khilafa na utawala, kwa sababu khilafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo katika Sunan Tirmidhi ni miaka 30. Ukihesabu Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu miaka miwili aliyokaa na miezi kadhaa, ukahesabu Umar ibn Khattab miaka aliyokaa miaka mingapi? 10. Na miaka mingapi? 10, 14. Ukahesabu miaka aliyokaa Uthman radhiallahu anhu, ukihesabu na miezi 6 aliyotawala Al-Hasan utapata miaka 30 kamili. Kamili. Kwa hiyo Al-Hasan ndo aliwahi kutawala miezi 6, kaka yake. Amerithi utawala kutoka kwa baba yake Ali bin Abi Talib, kwa sababu alivyokufa, alivyouawa Ali bin Abi Talib kule mji wa Al-Kufa kule Iraq, alivyouawa watu wa kule, kwa sababu ilikuwa sio wamejigawa, Sham kuna Muawiya radhiyallahu anhu, na upande wa huku yuko nani? Ali bin Abi Talib. Alivyokufa madaraka yale akarithi mwanawe mkubwa Al-Hasan, kwa jeshi kila kitu, yani kama vile kwa baba yake. Si kama watu katika ulimwengu wanavyorithi tawala za wazee, mfano wake kama huo. Kwa hiyo Al-Hussein hakuwahi kuwa imamu kiutawala na mambo ya siasa, hilo hakuwahi, kama anavyoitwa na Shia Ar-Rafidha. Jambo sasa lenye nukta muhimu, Al-Hussein ameuawa radhiyallahu anhuma, lakini pia kabla ya hapo waliuawa manabii. Tumeelewana? Kadhalika masahaba, Umar ibn Khattab ameuawa katika sala al-fajiri. Kadhalika Uthman bin Affan ameuawa baada ya kufungio nyumba yake, kufanywa hisar, kuzingirwa nyumba yake. Kadhalika Ali bin Abi Talib ameuawa radhiyallahu anhu. Wameuawa watu hawa. Hatusikii lolote kwamba wana siku yao, wala kuna matembezi, wala maduka yanafungwa. Al-Hussein naye ameuawa. Kwa maana jambo la kuuawa kwanza katika Uislamu watu wema sio yeye peke yake, wameuawa watu wengi. Lakini kwa nini kuna watu sasa wakafanya kwamba tukio hili ni la kidini, la kiitikadi, alafu wakapandikiza kwamba kuwasingizia watu fulani ndio wamemuua? Haya yote historia, kama nilivyotangulia kusema, sio ni habari hizi. Sisi tunalizungumza tukio hili kuliko wengine waliouawa kwa sababu kwanza tunaona tofauti, lakini jambo la pili lazima tulizungumze kama vile alivyozungumza Al-Imam Tabari. Kwani waliomuua ni akina nani? Wakulaumiwa nani? Walaumiwa masahaba waliokuwa wakati ule? Kwani Ahlus Sunna ndio wamemuua au wamemuua Mashia? Hayo sasa ndio yanahitajia ufuatiliaji na kuyaweka wazi Na kuwabainishia watu kwamba jambo hili likoje. Alafu mwisho kabisa ibakie kwamba sawa, tukubaliane ameuawa, wote waliomuua sawa. Kwa nini amewekewa shangwe namna hii kwamba watu siku 10 wanafunga maduka? Kwa nini? Hiyo nukta nyingine sasa pia. Mbona mkufunga siku aliyouawa Omar? Bali siku aliyouawa Omar sasa hawa wanaofunga maduka hawa wanashangilia, ni sikukuu kwa Mashia siku aliyouawa Omar. Ni Eid. Na wanaenda wanalizunguka lile kaburi la yule aliyemuua Omar kule, wameliweka Babu Shujauddin, wanalizunguka kwamba ni siku tukufu sana kwa sababu kuna sanamu liliondolewa duniani. Haya, Uthman bin Affan ameoa mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu duniani amewahi kuoa mabinti wawili wa Mtume mmoja, yani Mtume amemwozesha binti yake huyu akafa akamwozesha binti mwingine, au alimuacha mfano, hakuna isipokuwa Uthman bin Affan. Mbona mwekee siku yake? Basi fungeni maduka hata nusu siku, mbona pia hamna? Kwa nini iwe kwa huyu? Haya sawa, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi Talib ameuawa pia, naye mkwe huyu amekuja baada ya kuolewa mama yake na Ali bin Abi Talib akazaliwa yeye. Baba mtu pia ameuawa. Hayo ni mambo muhimu sana ujiulize kabla ya kutoka barabarani, ujivaa fulana kwenye uso, jipiga kibega na huzuni, machozi ya uongo ya kutoka, alafu ukifika wala biriani na maji hamna chakulia, mtu aliyefiwa anafanya hivyo. Wasifanye watu mambo ya siasa. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu ya kujiuliza wakati tunataka tulijue uhalisia tukio hili lilikuwaje. Sasa mimi nimesema kwamba tukio lenyewe ndio hili, lakini mimi katika mazungumzo yangu nitazungumza nukta mbili kwa sababu ya tathiru aidi sahaba wa sunna min dami al-Husayn radhiyallahu anhu, kuitoharisha mikono ya masahaba na ahlus sunna kwenye damu ya Husaini kwamba hawakushiriki. Al-Husaini ameuawa na Mashia wenyewe. Sasa haya yote ni historia, lazima na sisi tueleze upande wetu. Sasa sielezei maisha walioishi, kwa sababu maisha walioishi Al-Husaini baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khilafa ya Abu Bakar, namna alivyokuwa anakirimiwa katika khilafa ya Umar, bali Umar ni shemeji yake, sababu Umar amuoa Umm Kulthum mtoto wa Ali bin Abi Talib, kwa Al-Husaini ni shemeji yake Umar. Katika khilafa ya Uthman, mimi nataka nieleze nukta ya kwanza, alipoazimia Al-Husain kutoka Makka kwenda Iraqi, kwenda kule Al-Kufa, masahaba walifanya nini katika juhudi za kumzuia na walimwambia maneno gani? Hiyo ndio nukta yangu ya kwanza. Nukta ya pili nitakuja kuieleza muhadhara wa kesho insha Allah. Kwani wale Ahlul Bait wenyewe waliokuwepo wakati ule, ambao wengine walikuwepo katika kule kuuawa kwa Hussein pia walikuwepo, dada zake, watoto, kwani wale wanasemaje? Aliyemuua kaka yao ni nani? Kwa mujibu wa vitabu vya Shia. Hizo ni nukta mbili basi. Maana mwaka jana nilizungumza vingine, lakini hizi nukta mbili tu. Kwani Al-Husaini wakati anatoka Makka, kwa sababu nimetangulia kutaja, naanza mazungumzo yangu sasa baada ya tambihati zozote. Nimetangulia kutaja kwamba kaka yake Al-Hasan alirithi utawala kutoka kwa baba yake baada ya kuwa ameuawa. Kwa hiyo ikawa kuna Muawiya yuko radhiyallahu anhu ni Abi Sufyan, na huku yuko nani? Al-Hasan. Baada ya miezi 6 kukaa madarakani, Al-Hasan akajiuzulu yeye mwenyewe bila kushawishiwa wala kutezwa nguvu. Na tukio hili ni miongoni mwa sababu anazofanya kwamba watoto wake wasitiwe katika jumla ya maimamu wa Kishia, sababu maimamu wa Kishia ni watoto wa upande wa Al-Hussein, sio Al-Hasan. Kwa sababu gani?
Sababu Al-Hasan ni mudhillul mu'minin, aliwadhalilisha waumini wakati alipoacha madaraka kumwachia kafiri Muawiya. Sasa miongoni mwa adabu anazotiwa kwamba watoto wake hawapo katika jumla ya maimamu. Hao maimamu 12 unawasikia ni kizazi cha Al-Hussein, sio cha Al-Hasan. Na Al-Hasan ndio kaka mkubwa. Na si kwamba alikuwa hana watoto akuzaa nao, wengine wameuawa pamoja na Al-Hussein kule Iraq. Kwa hiyo utakuta imamu wa kwanza wenyewe wanavyosema Ali ibn Abi Talib, wa pili Al-Hasan, unaona? Wa tatu Al-Hussein, lakini wa nne Ali ibn Al-Hussein, mtoto wa Al-Hussein Zainul Abidin. Kwa hiyo upande wa Al-Hasan kwa sababu huyu ametudhalilisha, kwa nini alimwachia utawala kafiri Muawiya? Hilo pia dhibiti hilo kwamba kumbe wale imamu 12 unawasikia kumbe ni kizazi cha Al-Hussein Al-Hasan. Kwa nini kwa Hasan hakuchukua? Sasa muulize Shia. Sawa, weka muulize kwa nini imamu wa kwanza ni wa pili ni huyu Al-Hussein ndio mkubwa kuliko Al-Hasan? Mbona alipokufa sasa Al-Hussein huyu wasianze kizazi watoto wa Al-Hasan kuwa ndio watawala? Mbona imekwenda kwa watoto wa Al-Hussein? Kwa nini? Nyie kaulizeni Mashia sasa. Imekuwaje? Lakini naeleweka na kuzungumza. Naam? Mnaelewa? Mashekhe mko? Haya. Natakiwa muwepo sana tu. Si kidogo. Sasa alivorithi utawala kulikuwa na ahadi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wameandikishana na Muawiya. Wameishi katika hali hiyo. Al-Hasan akajiuzulu, akamwachia madaraka Muawiya. Muawiya akawa ni kiongozi wa Waislamu wote. Jihadi zikawa zinapiganwa mbalimbali yanafanyika. Hata hiyo kutengeneza majahazi ilikuwa wakati wake, watu wakaenda sehemu mbalimbali kupambana huko. Konstantinia huko wameenda kufungua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema jeshi la kwanza litofungua Konstantinia, Constantinople sijui anaita Uturuki, basi hao ni watu wa peponi. Alifungua ni katika wakati wa Muawiya radhiallahu anhu. Kwa hiyo ikawa mambo yanakwenda. Muawiya mwaka 56 radhiallahu anhu akawaambia watu kwamba akifa yeye madaraka, yani kwamba waliul ahdi awe ni mwanawe Yazidi. Mwaka 60 Muawiya akafa. Sahaba mwandishi wa wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofariki bai'a akapewa Yazidi mwanawe Yazid bin Muawiya. Kuna watu hawakufurahika na kitendo kile kwa sababu kuna watu bora kuliko Yazid. Yazidi si sahaba, lakini masahaba wapo. Abdullah ibn Abbas yuko, Abdullah ibn Umar yuko, akina Nu'man ibn Bashir wapo hai, Al-Husaini huyu yupo hai pia, akina Abdullah ibn Zubair wapo. Kwa hiyo kuna watu wakaona kwa nini? Kwa hiyo kule ule utawala hauna neno kwa sababu ndo tayari ashakaa, sishapewa bai'a. Tunazungumzia yani ubora, watu walikuwa bora angekaa fulani, bora. Kuna watu walikuwa hivyo, na kuna watu wengine hawakutoa bai'a kwa Yazid kwamba hatukubaliani naye. Si masala kwamba Yazid alikuwa akunywa pombe au avuta bangi au mzinifu. Kuna watu bora kuliko yeye, kwa sababu wapo masahaba pia walikuwa hai. Miongoni mwa watu hao ni Al-Hussein. Yeye alipokuja kuambiwa pale Madina, akaambia nitakuja kumpa bai'a kesho asubuhi mbele za watu. Usiku ule akahama akaenda Maka, akawa yuko zake pale tunafanya ibada alikaa basi. Sasa basi wale watu wa mji wa Al-Kufa kule ambako baba Ali ibn Abi Talib makao makuu alifanya kule, na Al-Hasan ile miezi 6 alitawala alikuwa kule, wale hawakuridhika na kitendo cha huyu Al-Hasan kuachia madaraka kumpa nani? Muawiya. Kwamba kwa nini? Kwa sababu si palishapatikana mapigano, na wanamjua kwamba Al-Husaini hakubaliani naye nani? Yazidi ambaye yuko sasa hivi. Wao wakamshawishi yule Husaini, sasa basi njoo huku walikokuwa baba yako na kaka yako hukumtawala, tunakusubiri wewe.
Na wewe pia uwe mtawala. Manielewa? Wakaanza kuandika barua. Kwa siku zikiandika barua mpaka 3000. Waandika watu watano majina, waandika watu 10, waandika barua zile wanataja vitabu vya Shia zilifika barua 20,000. Nyinyi mmeshaona duniani mtu anaitwa sehemu barua 20,000? Sasa angalia sehemu aliwahi kuwa baba yake mtawala, akawa kaka yake mtawala, naye ameishi kule. Wale wale ndio wanayemwambia njoo, alafu yeye pia haoni sawa kwamba kuwa Yazidi mtawala, kwani asiwe mtu mwingine? Nyinyi mwaonaje jambo kama hilo? Yaani nikukuta unaonaje jambo kama hilo likitokea? Al-Husaini yuko Makka, barua zote anazoandikiwa yuko Makka. Sasa akaweka azma aondoke aende, kwa sababu ameitwa na barua ni nyingi, na wale watu wanawajua, kwa sababu ametaja majina kwenye barua, anawataja jeshi waliokuwa wanajeshi wa baba yake, au kina Shimru ibn Dhiljawshan ambaye amemuua Hussein, amemkata kichwa, ni miongoni mwa wanajeshi wa jeshi la Ali bin Abi Talib wakati anapigana na Muawiya radhiyallahu anhum. Kwa hiyo majina wanaotajwa mule ni watu wanawajua Al-Hussein ameishi Kufa, Iraq, kwamba huyu alikuwa kadha, huyu alikuwa. Ndio maana akampeleka Muslim bin Aqil mtoto wa yake, baadaye akaenda naye mwenyewe. Lakini mimi nataka nieleze, je, masahaba walifanya nini walivyopata habari kwamba Al-Hussein anakwenda zake Iraqi, mji wa Al-Kufa? Juhudi walizozifanya ni zipi? Kwanza, sahaba Abdullah ibn Abbas ndugu radhiyallahu anhuma, yeye alimwambia Al-Hussein baada ya kuwa amempa nasaha muda mrefu za kumkataza asiende. Al-Hussein ikawa hakukubali. Mwisho akamwambia, laula an yuzriya bi wa bika nasu, lau siogopei watu kunitia aibu mimi na wewe, kwa sababu wakiona tunazozana hapa kuna watu watatutia aibu, watatukosoa, watatusema vibaya, naogopea hilo. Lau bila kuogopea hilo, la shabbathtu yadi fi ra'sik, ningelishika mkono wangu nikakuzuia kichwa chako hichi. Falam atruk tadhhab, falam atruka tadhhab, nisingekuacha ukaenda huko. Lakini naogopa, je, watu wakiona tunazozana ninakuzuia na wewe hutaki, lazima uende, watatuonaje? Abdullah ibn Abbas huyo. Kadhalika sahaba Ibn Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattabi. Sasa kama hao akina Umar ndio wenye chuki, huyu ni mwanawe Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar, al-Imam Sha'bi rahimahullahu ta'ala anasema huyu Ibn Umar alikuwa Makka, zimemfikia habari kwamba Al-Husaini anakwenda Iraqi, siku tatu zimepita, akamfuata. Ameshaondoka siku tatu zimepita, amepata habari, anamfuatilia mpaka alipompata, kama aina turid, unakwenda wapi wewe, unakusudia kwenda wapi hasa? Qala ali Iraq, mimi ninakwenda Iraq. Wa akhraja lahu alkutuba allati ursilat min al-Iraq, akamwonyesha barua ambazo ametumiwa kutoka Iraq. Yu'linuna annahum ma'ahu, unaona hawa wameniandikia barua hizi, kapu barua zimejaa kapu zima, amuonyesha kapu la barua. Hadhihi kutubuhum wa bai'atuhum, hizi ni barua zao na kiapo chao cha utiifu. Ibn Umar akamwambia hivi, sikiliza, la ta'tihim, usiende, usiwaendee wao. Sahaba wangapi huyo? Wa pili. Usiende kwa watu hao. Hussein akakataa, akaenda. Ibn Umar akamwambia, inni muhaddithuka hadithan, mimi nataka nikusimulie hadithi. Inna Jibrila ata an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Jibril alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakhayyarahu baina ad-dunya wal akhirah, akamchagulisha yeye baina ya dunia na akhira, anataka nini? Yani kama babu yako, kama amwambia hivyo, alijua na Jibril. Fakhtara al-akhirah, Mtume alichagua akhira.
Sababu mambo ya utawala ni mambo ya kidunia. Walam yuridi dunya, wala hakutaka dunia. Wa innaka bad'atun minhu, na wewe ni kipande cha nyama unatokana na huyo nabii ambaye alichagulizwa dunia na akhira, akachagua akhira. Wallahi la yaliha ahadun minkum abadan, hili jambo la utawala hatotawalia yeyote katika nyinyi jambo hili, sababu halijawekwa hivyo. Wama sarafaha Allahu ankum illa lilladhi huwa khairun lakum, na Allah hajaliondoa jambo la utawala kuwa mikononi mwenu isipokuwa Allah anajua khairi zaidi iliyo kwenu nyinyi, ndio maana akaliondoa jambo hili. Faaba an yarji, Hussein akakataa isipokuwa lazima aende. Ibn Umar akamkumbatia Abdullah ibn Umar, fa'tanaqahu Abdullah ibn Umar wabaka, na akalia sana. Wakala, akamwambia astaudiuka Allah min qatil, ninakuweka katika dhamana ya Allah, wewe ni mwenye kuuawa, unaenda kuuawa wewe, nakwambia. Mtoto wa Umar ibn al-Khattab amemfuata mtu safari ya siku tatu aliyeondoka kwa sababu ya kwenda kumnasihi maneno haya. Kadhalika Abdullah ibn Zubair alimwambia Al-Hasan, aina tadhhabu, unakwenda wapi? Tadhhabu ila qaumin, unawaendea watu ambao qatalu abaka, wamemuua baba yako, baba yako ameua kule, wata'anu akhaka, na walimchoma mkuki pia kaka yako Al-Hasan, wewe kuchoma mkuki katika mguu wake. La tadhhabu, usende. Faaba al-Husayn illa an yakhruj, Husayn akakataa pia isipokuwa Abu Sa'id al-Khudri, sahaba mwingine, alienda akamwambia, ya Aba Abdullah, eba babake Abdullah al-Husayn, inni laka nasihun, mimi ni mwenye kukupa nasaha wewe, wa inni alaykum mushfiqun, na mimi ninawahurumia nyinyi ahlul bait. Angalia maneno mtu anayosema, qad balaghani, imenifika habari mimi, annahu qad katabakum qaumun min shi'atikum, gale kwamba watu katika wafuasi wenu wa kule Iraki wamekuandikia wewe barua. Malaki watu walikuwa chini ya baba yako wakati ule, kaka yako, nimpata habari hiyo bilkufa, huko katika mji wa Kufa. Yad'unaka ila alkhuruji ilayhim, wanakutaka wewe, wanakuita uondoke uwafuate wao uende kwao. Fala takhruj ilayhim, usiende. Sahaba wanne, fa inni sami'tu abaka yaqul, mimi niliwahi kumsikia baba yako wewe akisema maneno fil Kufa, tulikuwa Kufa huko na mimi nilikuwepo. Anawaambia watu wa Kufa namna walivyo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema laqad malaltum wa abghadtum wa malluni wa abghaduni, mimi nimewachoka wale watu wa Kufa na nimewachukia, na wao pia wameshanichoka mimi na wamenichukia. Mtawala sema maneno hayo. Wama yakunu minhum wafa'un qaddu, hawa hawana ahadi kabisa maisha yao. Watu wa Al-Kufa ni watu wa khiana. Waman faza bihim, na atakayefaulu kwa watu wa Kufa, faza bisahmi al-akhyab. Ndio maana watu watawala walio haikutawala huko, ukifuatilia historia zao namna wakivyoishi na watu, upanga, mkuki, kuua, kufanya kadha. Fuatilia katika historia namna miji ile inavyokuwa, hali namna zilivyo, na yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyozungumza kuhusu upande wa Iraki, fitna itakotokea. Pamoja na kheri, masahaba wengi wamekaa na, lakini angalia matukio yanayotokea. Akazungumza maneno yake aliyomwambia akimpa nasaha kwa watu wa Al-Kufa. Aliwahi kumsikia baba yake wakati ametawala maneno aliyoyazungumza. Nimewataja masahaba wanne waliompa nasaha Al-Hussein. Sasa yupi katika masahaba aliyemuhimiza Al-Hussein aende?
Kwamba labda anapanga njama Al-Hussein akauawe kule. Nimetaja maneno haya ili kuonyesha kwamba mikono ya masahaba imetakasika na damu ya Al-Hussein, haihusiki. Unanielewa? Naam. Habari ya Ahlus Sunna kesho, muhadhara kesho inshallah, wao wanahusikaje hapo? Kwa nani? Elewa. Lakini hapa tunaona kwamba masahaba juhudi waliofanya ya kumzuia Al-Hussein, maneno wamemwambia, wamemkumbusha kuhusu baba yake, wamemkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemkumbusha jambo la madaraka kwamba mambo ya kidunia haya, wamemkumbusha kadha, wamefanya hivi. Yeye bado anawatolea barua zilizoandikwa na watu wa Al-Kufa wakimuita. Barua zilifika 20,000. Wanayataja maneno hayo Ashia. Mfano katika kitabu A'yanu Shia cha mwanachuoni wao Shia anaitwa Muhsin al-Amin. Muhsin al-Amin katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 34 anasema hivi: Baya al-Husaina 20,000 min ahli al-Iraq, watu 20,000 wa Iraqi walimpa bai'a al-Husain, kiapo cha utiifu kwamba njoo tuko tayari kuwa pamoja na wewe. Watu 20,000 ghadaru bihi, wakamfanyia khiana, wa kharaju alayhi, na wakatoka dhidi yake, yani kwa kumuua. Wa bai'atuhu fi a'naqihim, na hali ya kuwa kile kiapo chao kipo shingoni mwao bado wanacho, lakini wakatoka fakataluhu au wakataluhu, na wakamuua al-Husayn. Kadhalika mwanachuoni wao wa hadithi wa Kishia Abbas al-Qummi, yeye pia anasema katika kitabu chake Muntaha al-Amal, tawatarat al-kutub, zilifululiza barua ila al-Husayn, kwenda kwa al-Husayn, hatta jitamaa indahu fi yawmin wahid, mpaka zikakusanyika kwake yeye kwa siku moja, barua zilizokuwa zinatumwa kwa siku moja. Hatta jitamaa indahu fi yawmin wahid 600 kitabin. Naam, tamizi yake wa mufrad kitabi 600 kitabi, vikakusanyika barua 600 min adimi alwafa, kutoka kwa wale watu wasiotekeleza ahadi, wale wanamwandikia tu namuita. Haya yanatajwa katika vitabu vya Shia. Kwa hiyo inshallah nimekusudia huu muhadhara wangu saa 2 kamili uishi, ili hata wale wengine wenye kukaa mbali na wanakusudia kuswaliisha tu bila muhadhara pia na wao wasikereke wakaudhika. Nataka niseme maneno kwamba baada ya kuona kwamba kumbe jambo la historia ni jambo muhimu, kuna kitu kingine takiwa tukijue kwamba namna gani tutaisoma historia ili tuweze kujua ndilo na silo, kwa sababu yaliyoandikwa ni mengi na yanayosemwa ni mengi. Kama mfano niliopiga hapa miwili ya yale yanayosemwa tuliyoanza tuliyosikia miaka mingi, lakini hayana ukweli. Kadhalika nikatoa tukachonga barabara kupitia maneno ya Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala kuhusu namna ya kukisoma kitabu chake katika historia, ili na matukio mengi yanayotajwa na Shia Rafidha kuhusu mambo haya, ukiangalia miaka ya 60 kuanzia hapo na kuja huku mbele, utaona wanayataja, wanatoa kwenye tarehe ya Imamu Tabari. Ndio maana nikalazimika niyasome maneno ya Imamu Tabari ili kutoa muongozo kitabu chake kinasomwaje kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyosema, na je yale aliyoandika mule yakoje na yanatakiwa yaeleweke vipi, kwa ajili ya kutaka kufunga mlango huo. Jambo lingine nikaja kadhia hii nikaja kuielezea kwa ufupi kwamba Al-Husayn radhiyallahu anhuma kweli.
Ameuawa na waliuawa kabla yake yeye watu wengi, manabii, masahaba, tena al-khulafa ar-rashidun. Ameuawa Umar, ameuawa Uthman, ameuawa Ali ibn Abi Talib, isipokuwa Abu Bakr. Mbona hawawekei siku zao maalumu na maduka yakafungwa? Ndio swali lilouliza mimi. Mbona ni huyu tu? Au ndo mnataka kulazimisha kwamba waliofunga maduka hawahusiki, wale wanaofungua ndio waliomuua? Ndio mnataka mseme hivyo? Maana pia mbinu za kivita huwa ni hivyo pia, za mapambano, kutaka kuonyesha watu kwamba maskini masuni wala hawajali, wanafungua maduka, hoteli, wanakula biriani, juisi wanakunywa, na Hussein ameuawa katika maziko wallahi. Lau kama ingelikuwa misiba imetakiwa ikae hivyo katika mioyo, basi hata baba zetu pia huenda mtu angekuwa akifiwa na baba yake hali tena na mpaka anakufa. Suala la kuomboleza katika Uislamu halipo, hiyo nukta nyingine halipo. Bali hata katika vitabu vya Shia ukisoma Nahjul Balagha, katika hayo wanaosema maneno yanayokuliwa kwa Ali bin Abi Talib, libasu sudi libasu Firaun, nguo nyeusi ni nguo za Firaun. Kwa hivyo vitabu vya Shia pia tajwa hivyo, na pia anatajwa haya mambo ya laana kwa watu kuomboleza, lakini waona yafanya, bali watu wanajichana, wengine wakafa kabisa. Achilia huku kwetu, sijui kwamba kama serikali haijaruhusu au pia watu wanajihurumia miili yao pia, mara nyingine inawezekana hivyo pia, lakini watu wanafanya matukio makubwa. Kwa nini mtu ajiumize mwili wake? Nini? Kwa sababu siku ya leo Al-Hussein na mimi ninatoa damu, kwa mwenye kutoka damu kwa siku ile atapata pepo, sio atapata kadha. Kwa nini Uislamu umekuja na mambo hayo, kwamba siku walizouawa watu fulani, mabwana wakubwa fulani, mtu ajidhuru mwili wake? Dini ya Uislamu haija na vitu hivyo. Huo si Uislamu. Hiyo ni dini inajitegemea taratibu zake. Vitabu vya dini huwezi kufungua kukuta matukio hayo, bali vitabu vya dini utakuta hadithi zinakataza mpaka kuchana nguo, sio mwili, kuchana mwili. Man latama alkhududa, mwenye kujipiga mashavu mwana wake hasa kwenye kufiwa. Washaqqa aljuyub, aljuyub ni lisani ya nguo ndio jaib, na kuchana nguo, sababu anashika mtu anachana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja makemeo ya watu wenye kuomboleza. Huo ndio Uislamu, hata kujifinya hivi haifai. Kwa nini hawa wameleta matukio haya yote kwenye kuuawa Al-Hussein? Kwenye dini hakuna, wala tuoni kwa watu wengine waliouawa, wala kusudia nini hawa? Hizi ni mbinu za kutaka kuwabandika dhambi hii watu wasiohusika, na wao wanataka kujitakasa kupitia baadhi ya mambo wanaofanya, kuionyesha jamii kwamba wanajitakasa kwamba hawamo, hili wanalo, kwa sababu vitabu vya historia viko wazi kabisa kueleza jambo hili wanalo. Na biidhnillah katika muadhara wa kesho inshallah tataja namna wanavyosemwa wale watu, na ukizisoma zile barua zilizoandikwa, mpaka Al-Hussein alifika mahali anawauliza wale, anawaambia wewe si fulani bin fulani umeniandikia barua nije, na wewe si fulani umeniandikia, wewe si ulikuwa kadha, wewe si ulikuwa. Anawajua watu walioandika, sio kwamba mbahatisha. Na ni watu wengine waliwahi kuwa ni wanajeshi katika jeshi alilomiliki baba yake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakati ni mtawala wa Waislamu, yuko pale Al-Kufa, Iraq. Kwa hiyo tukiyasoma matukio na historia kwa usomaji wake sahihi na ufuatiliaji wake wa umakini, insha Allah yatatubainikia mambo mengi ya uongo walioweka watu, hata kama yatakuwa yana shangwe, lakini yatatubainikia si kwamba kumbe mambo haya ni uongo, haya ni mambo watu wamezua. Lakini hayo mengine nitakuja kuyataja biidhnillah muhadhara wa kesho na kunukuu maneno ya Al-Khomeini. Kwa nini zihuishwe sherehe au wenyewe wanasema Husainiyat? Kwa nini zihuishwe? Wana malengo gani ya Shia?
Tutakuja kuyasoma maneno ya Al-Khomeini namna anavyosema kwamba lazima yaendelee na yabakie vitu hivi, kwa sababu kuna makusudio mengine yanayokusudiwa, si masala ya kumlilia Al-Hussein. La, hapana hivyo. Bali wanawachuoni wa sunna wana maneno makali kuhusu watu waliomuua Al-Hussein wanavyozungumza katika vitabu vyao. Al-Imam Al-Qahtani pia katika ukisoma Nunia, wailul liman qatala Al-Hussein, ole wake au moto kwa yule mtu ambaye amemuua Hussein. Wailul liman qatala al-Husayn fa innahu qad ba'a min maulahu bil khusran. Bali Ibn Taymiyyah na maneno makali kuliko hayo kwamba hakubaliwi ibada yake ya faradhi wala sunna mtu yoyote aliyemuua Hussein au ameshiriki au amefurahia kuuawa kwake. Maneno makali zaidi. Kwa hiyo wewe sunni, kabla ya kufika tarehe 10 ukatembea una fulana nyeusi na ukajitia machozi machozi na kamasi za uongo, kwanza usome ujue watu wanakusudia nini. Ilinde dini yako kuliko pesa zako. Usiwe mjinga kiasi hicho. Waelewe watu makusudio yao, waelewe watu asili yao kwa kwanza na makusudio yao kwa sasa, tangu asili huko. Nilisoma hapa katika mihadhara iliyotangulia kwamba ukisoma vitabu vya Shia utakuta kwamba mtu mweusi hafai, hafai kabisa, sababu umbile lishakosewa na Mola wake katika kuumba, wala hutakiwi. Lakini watashirikiana na wewe kwa sababu kuna malengo mengine wakitaka kuyafikia, kwa sababu ndio walivyo Shia. Kwa sababu mfano nikwambie, katika Ushia hakuna kupiga dufu, hakuna kitu hicho katika Ushia. Lakini wewe ukienda kuambia kwamba bana, mimi kule nilikuwa na madarasa yangu kule, kama sikupiga dufu wale watu sitowapata, wewe piga. Tumeelewana? Sababu ya nini? Takia. Piga kweli kweli. Kumbe wewe unakusudia watu sio dufu. Sasa wataka watu wawe nani? Naam, wataka watu wawe nani? Basi mmeshafahamu itakuwa. Sasa makusudio sio Al-Hussein, makusudio wewe unatakiwa uwe Shia, ndio chotakiwa. Sio masuala kumlilia Hussein, unatakiwa uwe Shia. Na hayo ukitoka kitabu kile ukisoma Taujihat cha Mustafa Yaqub, yule risala ndogo hivi, mshia yule Mkuwaiti ameandika miongozo kwa mashia, miongozo 20, miongozo 30 hivi kama hivi. Katika mwongozo 20 utakutana zungumza wazi wazi kuandaa vyakula katika misikiti Husainiyati na kuwaalika masuni waje kula na kujadiliana nao mjadala midogo midogo mpaka siku ya mwisho wanakubali ule ushia. Kwa hiyo si kula, sio ile pilau baba kwamba ushibe una njaa maskini ya Mungu. Kuna kitu kingine unachotakiwa wewe uwe, lile ni daraja. Ile pilau ni daraja ya wewe kwenda kumtukana sahaba na kuitukana Qur'ani. Na haya matembezi na haya hizo mambo wanayofanya watu wakafuka kufanya, hii ni daraja, ni nyavu imetupwa, chambo hicho watafuta atakaye nasa kwenye mshipi. Wewe uone kwamba maskini ya Mungu bwana, maskini ya Mungu. Kumbe na wewe pia sisi tunakusikitikia maskini ya Mungu, maskini. Hujui. Lakini makusudio sio kumlilia Al-Hussein. Makusudio watu wa usapoti ushia. Kwa sababu ushia una njia zake, atamaddud shii, namna ya kuueneza ushia kuna njia zinazowekwa, njia ziko nyingi. Hata michezo ya mipira inapitia pia. Utakuta kwamba wale watu wakubwa katika wadhamini ni wao, ni mipango inafanywa pia ipo. Hayo maelezo yapo, wanataja wenyewe namna ya kueneza vitu hivyo. Wasijua itakuwa ni wewe tu na fulani ndio hawajui, lakini kuna mipango mingi inayotumika. Tanabahini ndugu zangu, tutanabahi katika hili, tuilinde sunna, tulinde Uislamu, tuwalinde masahaba waliofikisha dini tukajua si dini, tuilinde Qur'ani na vitu vyote vikuvilinda kwake ni kinyume na Mashia. Tulinde msahafu tulionao Qur'ani, tuwalinde masahaba tufikishia dini, tuwalinde wanafunzi wa masahaba at-tabi'un na wengine, na tulinde pia shubuhati zote zinazoletwa kwa sababu ya watu kutaka kuwatoa katika Uislamu.